Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya waganga. Watu wengi sana wananiuliza kwenye chaneli yangu kutaka niwaeleweshe. Wanasema Dr. Mandoto, tunataka utuambie, kila mtu amekuwa mganga, kila mtu anajitangaza kwamba ni mganga, tutatambuaje kama watu ni waganga? Sasa mimi Dr. Mandoto nataka nikupe elimu ili umtambue mganga, kwa sababu waganga wapo wa aina tatu. Waganga wapo wa aina tatu. Kuna waganga sisi Wazigua tunawaita wahina, muhina. Ukisikia muhina ni mtu ambaye amejifunza uganga, amejifunza, amekaa kwa mganga kwa muda fulani, akaona kwamba mganga anaenda kuchuma dawa hii, amekwenda kuchuma dawa hii, anatibu hivi, nuksi inatolewa hivi, mikosi inatolewa hivi, kinga inawekwa hivi, kumbe kutoa jini kwenye nyumba ya mtu ni hivi. Huyo tunamuita muhina. Waganga hawa ndio wengi sana, maana wanajifunza. Tuna tatizo la waganga hawa, huwa taaluma yao inakuwa ni ya muda, yaani wanajifunza tu mara moja, wanaenda wanafungua ofisi, wanakuwa sasa wao kila kitu wanakiweza, ndio shida yao. Waganga hawa wahina wanakuwa wana shida kwa sababu wao wanakuwa kimsingi, kama mtu anajua dawa ya tumbo ni dawa ya tumbo, hawezi kujua vitu vingi sana. Sasa hapo ndo panatokea mambo mengi sana, unakuta mtu, na ukiangalia kuna mganga kila kitu anakiweza, na hawa waganga wahina ndio wanaokwenda kujifunza kwa mganga, wanakuwa ni waganga waliofanya kujifunza. Sasa huyo ni mganga wa aina ya kwanza. Mganga wa aina ya pili tunasema ni pandukila. Pandukila ni mganga ambaye kuna asili ya uganga kwao. Kwa hiyo yeye wala halikuwa sio mganga wala uganga hakuutaka, lakini kulingana katika asili na vizazi na vizazi kwao kulikuwa kuna mtu au kuna babu yake au bibi yake alikuwa ni mganga. Kwa hiyo ile mizimu imempandukia yeye, imekuja kwa upande wake yeye, anapatwa na majini, anapatwa na mizimu, anaweza kupandisha. Na waganga hawa kimsingi ndio waganga wanaoweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu ni waganga ambao wanaweza kujiupdate, tunasema wanaweza kupata wakati wote, wanaweza wakapata mafunzo, wakapata mafunuo, wakakuangalia, wakaweza kuelekezwa kitu hata ambacho kilikuwa hakipo, yeye akaelekezwa tatizo lako, akaelekezwa tatizo lako nyumbani kwako, kwa sababu yeye anafanya kazi kwa kushirikiana na majini, anafanya kazi kwa kushirikiana na mizimu. Hawa watu wanaitwa waganga pandukila. Lakini mganga mwingine ambaye watatu ninaosema ni mganga ambaye amefanya kulisi. Kulisi, yani yeye katika baba yake na mama yake baada ya kufa, yeye wala mizimu haijampandukia kama huyu wa pili. Yeye alikuwa tu ni mtu, kwa sababu katika taratibu kama mtu anakufa ameacha uganga, ni lazima watoto wake na ndugu zake waje wafanyiwe mila pale. Kwa sisi Wazigua huwa watu wanazunguruka, alafu anachinjwa kuku. Kwa hiyo hata kama akikuangukia hapa mbele yako, hata kama ulikuwa ni dokta wa hospitali, tayari unakuwa ni mganga ambaye mizimu imekuchagua. Hata kama ulikuwa unasoma, tayari unapewa mzimu huo wa uganga, unapewa wewe. Kwa hiyo ukishakabidhiwa ile mikoba sasa, unataka hautaki, ina maana wewe unakuwa ni mganga. Huyo ni mganga wa aina ya tatu. Waganga hao wote ni waganga kimsingi, wote ni waganga, lakini mganga ambaye ni mzuri, waganga ambao wanaweza kufanya kazi vizuri ni hawa waganga wa aina mbili, huyu pandukila na huyu mtu aliolisi mikoba. Huyu ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi vizuri sana. Na huu uganga wa muhina, huu uganga wa muhina mara nyingi sana pia mtu anaweza akajifunza kupitia vitabu. Una pande mbili nazo. Kuna watu wanajifunza kupitia vitabu, yani mtu anasoma vitabu fulani halafu anajifunza ule uganga kulingana, kuna elimu za uganga zimewekwa na waganga sasa katika vitabu. Yani kwa mfano mimi Dr. Mandoto naweza kuletewa ufunuo na majini na mizimu, kwa sababu mimi nipo katika kundi la hawa uganga wa pili, huyu mpandukila. Yani majini yametoka kwenye mizimu yetu yamekuja kwangu mimi hapa. Mizimu imekuja yenyewe kwangu mimi. Kwa hiyo ina maana mimi nafunuliwa maono, naweza nikaweka sasa ile elimu kama hivi ninavyofundisha kwenye YouTube hivi, naweza kuandika vitabu vinavyohusu uganga. Kwa hiyo watu wa muhina wanaweza kujifunza hivyo. Hawa wote kimsingi ni waganga, ila wanatofautiana kwa daraja za kufanya kazi, kwa sababu mtu aliyofanya uganga wa muhina anaweza kutibu kwa kutumia mambo ya madawa akajua, kutoa nuksi akajua, lakini yeye hataweza kutoa misukule, yeye hataweza kuzuza kwenda kutoa majini, yeye hataweza kukuongoza kwenye majini baharini, kumleta jini ukamuona. Mtu mwenye elimu hii au ya muhina hawezi. Na ndio inakuwa changamoto sasa, na mganga kukubali kwamba mimi kitu hicho sikiwezi, hawakubali, wanachukua tu kazi, baadaye ndio wanakuwa na lawama. Sasa mtu kafanyiwa kazi fulani hakufanikiwa, kumbe amekwenda kwa mganga ambaye ni muhina, huyu amesoma dawa, yeye amejifunza tu namna ya kutibu tumbo, namna ya kutibu chango, namna ya kutibu labda maradhi fulani, namna ya kuondoa uchawi fulani. Lakini sasa kuna matatizo mengine ni lazima, hata mimi mwenyewe Dr. Mandoto unaweza kuletewa jambo ambalo kibinadamu mimi kama Mandoto silijui. Sasa mimi nikiwa silijui, na mizimu na majini ambao wanaotawala nawaita.
Jamani, kuna jambo liko hivi na hivi, tunafanyaje? Mimi sasa napata nguvu kutoka kwenye utawala wa majini kunielekeza jambo lililopo mbele yangu, kunielekeza mtu anayeumwa, kwa sababu katika sahili ramli na anaweza mtu akaja, kumbe anayeumwa si yeye. Na hata watu pia nawaambia, nawapa elimu, ukifika kwa mganga usijielezee. Yaani ukifika kwa mganga ili kumjua huyu mtu ni mganga ama sio mganga, usijielezee. Mwambie mimi nimekuja nina shida. Alafu utamuona kwamba huyu ni mganga. Unakuta wewe labda unaweza ukaenda kwa mganga, kumbe mgonjwa yuko nyumbani. Ukifika pale unabali mimi nimekuja nina shida, naomba uniangalizie. Mganga sasa ambaye ni mganga kweli ana majini na mizimu ndio atajua kwamba wewe umekuja hapa kwangu, lakini mgonjwa sio wewe, mgonjwa yuko nyumbani. Hicho ni kipimo cha kwanza kujua huyu mtu kweli ataweza kunisaidia. Lakini unafika kwa mganga unaanza kusema mimi nimekuja, tumbo linaniuma, kichwa kinaniuma. Sasa mtu hata kama hawezi atakufungia dawa yoyote tu na atakuchukulia pesa yako na wewe hutafanikiwa. Ndio maana mimi Dr. Mandoto naweza kukupa elimu kama hizo ili ujue namna ya kuweza kumjua mganga ni yupi na anaweza kukusaidia jambo lako ni yupi. Kama unaumwa kichwa, ukienda kwa mtu yoyote atakupa dawa za mitishamba, mganga yoyote anaweza hilo. Lakini sio mambo ya mizimu. Wewe unasumbuliwa na mambo ya mizimu, unasumbuliwa na mambo ya majini, umelogwa kwa kutupiwa majini, labda nyumbani kwako kuna mavitu yanayotaka kwenda kutoa, ni lazima utafute mganga mpandukila au utafute mganga mkoba uliomwangukia kwa kulisi. Hiyo ndio itakuwa njia salama ya kuweza kukusaidia na utaweza kusaidika. Kwa mimi Dr. Mandoto nimekupa elimu kama hizo, si kwa kujisifia, sio kwa kujinadi kwamba mimi ni mganga mkubwa, hapana. Uganga ni bahari, watu wanazidiana, na mimi sipo hapa kujinadi kwamba mimi ndio mganga mkubwa kuliko waganga wote, hapana. Isipokuwa mimi nipo katika kukupa elimu ili upate kujua ukipata tatizo hilo unalipeleka wapi. Ukipata tatizo linataka msukule arudishwe, unatakiwa ukamuone mganga ambaye amepata uganga wa mpandukila. Usiende kwa mganga anaitwa Muhina, hataweza kufanya jambo lako, atafanya jambo litaishia njiani na halitaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mpaka hapo naamini umepata elimu ya kujifunza kuwatambua waganga na kujua kwamba mganga, ili uweze kujua atatatua shida yako, ni lazima na wewe umpe mtihani, usijieleze. Kwa hiyo naamini umepata elimu ya kutosha. Kwa majina yetu Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia, mganga kutoka Tanga, Handeni kwa Msisi. Karibu tuweze kukusaidia. Unaweza kunitafuta kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.